Ah, Maalim.
Habari yako bwana Mali?
Heri.
Ah, heri kabisa bwana.
Alaikum.
Alaikum salaam bwana.
Ah, sijakuona kabisa wana alfajiri, adhuhuri. Vipi?
Ah, unajua yani napata swawabu nusu afu nusu napata maumivu. Umenielewa eh? Yaani napata maumivu sikongopei. Yaani nusu swawabu, nusu maumivu. Eh. Sasa unajua maumivu ninayopata, unajua pale msikitini tumepata mfadhili. Pale bure. Lakini mimi habari ya kula mizizi na mbegu za shambani mwezi mzima zimeniletea matatizo kwa kweli. Zimeniletea matatizo kwa kweli, sikongopei. Mwezi mzima nafuturu mizizi na mbegu za shambani hizo, pamoja na ule unga unaotoa kwenye maji ule unga sijui wa ngano ule, basi zimenipatia matatizo kabisa. Yaani hapa vidonda vya tumbo vinanisumbua kweli kweli, yaani vinanisumbua kweli kweli.
Lakini tunafunga ili tupate thawabu. So kwa ajili ya futari shehe.
Wenzetu wanafunga wanapata sawabu. Umeona? Kwanza unapokula chakula kizuri nafsi inafunguka, hata dhambi zenyewe Mwenyezi Mungu anakusamehe. Unajua kwa nini? Nikwambie kitu kimoja. Wenzetu wanafuturu, hapa kuna kuku, hapa kuna biriani, hapa kuna tende, hapa kuna maziwa, hapa kuna njugu mawe, hapa una nani. Lakini sisi tunafunga saa 12 azana haya inapopigwa tunakwenda msikitini kufuturu futari ya bure. Habari za mizizi, mimi sikuongopei kwa kweli, zimeniumiza sana. Yaani nusu swawabu, nusu maumivu. Yaani sikuongopei. Yaani kama yani nikimaliza hii huu mwezi tukimaliza huu, mimi nakwambia miogo itakuwa mingi sana kuliko mwezi mtukufu.
Du!
Kwa sababu maskini wengi tutajisaidia miogo mingi kweli, sikuongopei. Haki ya Mungu. Na wale wanaojisaidia mapolini wale utakuta visamvu hivi vya muogo hivi vimejaa. Mimi sikuongopei. Hali ngumu bwana. Mimi siwezi kufuturu mizizi na mbegu za
Kwa hiyo umeikatia tamaa Ramadhani.
Hizi siku 5 zilizobaki mimi siwezi. Hizi siku 5 siwezi. Yaani kama nilikuwa nakusanya gunia 7 miogo, gunia 7 nani maharage, Mi naona naenda na gunia hizi tano tano zitanisaidia. Sio bure. Tayari afadhali hata jela bwana. Yaani afadhali hata jela. Jela kwenyewe kuna afadhali.
Chache tu.